But Kanyari pesa si yake, pesa ni kuibia Wakenya. Kanyari anaibia Wakenya kanisani mambo ya 310. Kanyari anakulana mambo ya nini ya kukulana kwa buti nyuma ya simu anapata pesa. So hata wewe sema Kanyari ni tajiri, nugget. So kama ni tajiri, Tash ni tajiri kwa sababu utajiri wa maadili, utajiri wa peace, utajiri wa heshima, utajiri wa environment wa loving, caring and understanding. Hiyo ndio utajiri tunaongelea watu wanafaa kufuata huo utajiri. Kanyari niwaambie kwamba Kanyari ni sim 2. Niwaambie nilifanya wakachana nani na Betty Bayo. Betty alimwacha kwa sababu Kanyari ni sim 2. Sasa Choku, Kanyari alikuwa anataka kwenda kukula choku. Na kabla kule, imagine aenda ku cleanse nyash. Akasema pepo toka, hiswa, toka, henda, toka. Hiyo nyash, tingiza tingiza tingiza, toka. Akatoa mapepo yote mazee kwa nyash kwa wanaume ambao walitangulia kukula choku, maybe wameacha maswara kwa hiyo nyash. So akaenda kwanza ku cleanse hiyo nyash ndio aweze kuikula. So imagine huyu jamaa ni sim 2. Unaget? Na pia anakula sim 2 kwa madhabahu na watoto wanaona. So hizo vitu zote zilifanya wakili akaangalia akasema, na by the way katiba inasema kwamba hao watoto ni wadogo, huwezi leo kwa mazingira kama haya. That's why watoto wa Kanyari wachukuliwa vizuri na Tash bazee umze baadaye aje boost hata tujui mali yake. This guy has been US nugget, amekuwa US na data aisha tusifia mtoto mdogo wa nini wa Betty amezaliwa US.
Yeah. He's very private.
Aya, hao watoto wengine wadogo na gate bado na gate wako US. Hata umejua kwamba mama Kanyari ako US. Najua tutakuja kuongelea swali baadaye, lakini mama Kanyari pia bado, sorry, kwa nini mama Betty pia ako US. Nugget. So jamaa ako na uwezo wake but haja boost mali yake. So Tash anaweza kuwa tajiri kuliko Kanyari. Na by the way, Tash mali yake huyu jamaa hata ukisema ati amekuwa sijui truck driver kwenye biashara ya US, ni mali yake, anatafuta mali yake US. Yeah, na guys, if you are just watching me, shangaa huyu jamaa ni nani hapa hivi. My name is Joseph AI Msanii. I'm a TikToker na pia I am an artist manager. I've been in the industry of music since 2012 actively mpaka sasa hivi. Nimemanage one of the biggest artists in this country. Na that's why Betty Bayo mi namjua ndani na nje. That's why Kanyari namjua ndani na nje. Sasa nikiongea hapa hivi niko na authority, moral authority ya kuongelea kuhusu Betty Bayo na kuongelea pia kuhusu Mr. Kanyari. So, Ngozi, nilikuwa naongelea nimekwambia mimi ni mzazi. Nimefanya nikasema kabisa sana. Mimi am a parent. Kwambia katiba ya Kenya iko clearly on how mzazi anaweza nyang'anywa watoto. Sasa katiba iko na uwezo. Number one, a parent ako na uwezo kwa custodian ya watoto wake kama ako hai. But tena katiba inasema hivi, kama mzazi ako unfit, maybe ako na mental problem, nugget. Hiyo ni hatari esika na mtoto.
Na tukiangalia Kanyari.
Ngoja nakuja pale. Ama kama ako abusive, unaget? Kama pia ako abusive.
Yeah.
Number 3, kama pia anaweza kuneglect watoto, unaget? Hawezi kuwa nayo. Kanyari, for sure Kanyari haiko sawa. Na wale marafiki wake wote wa Kanyari sio watu wazuri.
Yeah.
Wale waumini wake si watu wazuri. Wafaa wachukue Nabii Kanyari wampeleke Mathare Hospital. Tutachanga, tuko na pay bill, tulipie Kanyari, unaget?
But Kenyans wanachanga, eh. Yeah.
Tuchange pesa. In fact, hii pesa ambayo inachangwa kwenda kuzika Betty, inafaa pesa nyingine ibakishwe tupeleke Nabii Kanyari kwa hospitali Mathare, jamaa angaliwe kichwa. Kwa sababu gani? Kanyari haiko sawa. Vitu fanya haiko sawa. Na katiba ya Kenya ndio maana haiwezi kubali Kanyari na watoto. That's why Tash na wakili wake na Betty walikuwa na nafasi nzuri. Wakili akaangalia vipengee za kuchukua hawa watoto, Betty atoke nayo kwa nini kwa Kanyari. Then Tash aweze kwa adopt watoto na kwa watoto wake. Kwa sababu gani? Kanyari hayuko mentally fit. Number one, katiba inasema kwamba mazingira mtoto ambaye analelewa kama si nzuri, mtoto atolewe mara pale. Na mazingira ya Kanyari sipo. Number one, Kanyari yeye anakuja kanisani. Na by the way, hii kanisa Mosiria Sakaja amefanya makosa kabisa. Sakaja ungengojea kwanza kabla utransfer na udemote Chief Mosiria.
Yeah.
Ungeacha Mosiria kwanza aende afunge hiyo kibanda ya Kanyari before udemote Mosiria.
Yaani unaita kanisa kibanda.
Hiyo ni kibanda mazee. That's a crime scene. In fact, kanisa Kanyari is a crime scene.
Yes.
Wa Kenya, and I'm calling upon mazee national government, government and county government. Hiyo kibanda Kanyari is a crime scene. How? Kanyari anaenda, imagine, ananyonga live. Live.
Kwa kanisa.
Kanisa mazee, imagine Kanyari ako live kanisa kwa madhabahu, amekaa pale live kwa TikTok, alafu anaambia nini? Rish Kamunge. This lady mwenye alikuwa na scandal ya kudanganya na kuibia vijana wa Kenya na kupeleka sijui ati majuu anawaibia. Huyu msichana pia ni scam mwingine.
Rish amekuja pale, imagine, kwanza hajavaa bra. Rish anaconfirm, anamwambia ngoja, this was Kanyari aliuliza.
Eh, eh.
Ati Rish, na hizo bubu zako ni za ukweli kweli?
Mm. Hey.
Alafu anafanya hivi. Ni za ukweli kweli?
Wow. Kanyari.
Ya Kanyari. Then Rish anashika hivi for sure. Bado ni kubwa, moja inatoshana na hii kichwa yako hii.
Yeah, yes. Oh.
Bubu moja ya Rish inatoshana kama kichwa yako hii.
Eh.
So Rish anafanya hivi. Nasema, Nabii, mazee hizi za ukweli. Ona hata sijavaa bra. Imagine sijavaa bra na tingisha hivi. Waje wananyonga live kwa madhabahu. Hapo ndio Kanyari anataka alelee Sky na Dani.
Yes.
Umesikia?
Na ni very impossible.
Kabisa. Number 2, Kanyari amekuja pale ndio Dani Kawira. Galili Kawira, ya kasichana. Anakuja pale mazee anakashikashika nywele anasema daddy, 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 daddy ukinishika hivyo unaniamsha.
Yes, Kawira. Yeah.
Daddy unanipandisha nyege. Daddy unanipandisha nyege daddy.
Yes.
Maji hivyo.
Yes.
Hivyo kai kidogo anaenda naka spank nyuma na nyashi.
Mm.
Na hata kana nyashi. In fact sasa hata kwanza Kanyari pia alichomea wanaume.
Mm.
Unaspangaje de mwenye hata hana nyashi? Akitafuta mtu ako na nyashi, nyashi ya maana nyashi poa hivi ndio uweze kushika. Kanyari pia anachomea wanaume. Ingine ya tatu, I want to prove kwamba na hii iko kwa mitandao kwa moja mwangalie. Pia alifanya hivyo. Ya tatu na Choku. Kanyari niwaambie kwanza, Kanyari niwaambie kwamba Kanyari ni sim 2. Niwaambie nilifanya wakachana nani na Betty Bayo. Betty alimwacha kwa sababu Kanyari ni sim 2. Sasa Choku, Kanyari alikuwa anataka kwenda kukula Choku. Na kabla kule, imagine aenda kucleanse nyashi. Akasema toka, hiswa, toka, henda, toka. Hiyo nyashi, tingiza, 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 toka. Akatoa mapepo yote mazee kwa nyashi kwa wanaume ambao walitangulia kukula Choku, maybe wameacha maswara kwa hiyo nyashi. So akaenda kwanza kucleanse hiyo nyashi ndio aweze kuikula. So imagine huyu jamaa ni sim 2. Unaget? Na pia anakula sim 2 kwa madhabahu na watoto wanaona. So hizo vitu zote zilifanya wakili akaangalia akasema, na by the way katiba inasema kwamba hao watoto ni wadogo, wizi leo kwa mazingira kama haya. That's why watoto wa Kanyari wachukuliwa vizuri na Tash akawaadopt.
Haya, so turudi kwa ile maneno ya wanasema a good interviewer yule ambaye always ako na kitabu ya.
Inauma sana.
So unajua unapatanga wakati unafanya interview kuna maswali zenye zinapoteanga na saa zingine inafaa ni vizuri unaziandika.
Yeah, lazima muhimu, muhimu sana, muhimu sana.
So tunafaa ama hao watoto wanafaa waangalie the richer side, like Tash ndio ako na pesa, Kanyari ndio ako na pesa, ama watoto wanafaa wakae pande gani according to you?
According to me, watoto ifai waangalie penye kuna pesa.
Yes.
I'll give you a good example. Most of us, majority of us, tumelelewa katika humble background. Lakini we went to tuka make it kwa sababu nini? Tulikuwa na a good environment. Umesikia? A good environment. So kama wameangalia kama hata umeona juzi, na kugive example kabisa. Na mimi ni mzazi. Give my time. Usinikate wewe, usinikate hata kidogo.
Okay, twende kazi.
Juzi hii wiki ilikuwa wiki tunaongelea mambo ya nini ya gender based violence. Tunaona our best friend Mike Sonko, mtoto wake alikuwa anapitia changamoto kabisa. Na Mike Sonko alienda akachukua mtoto wake akamtoa pale kwa sababu gani? Kwa hiyo nyumba kio kijana amepewa kila kitu. Hiyo nyumba iko na everything. Kwa kuna gari, Range Rover, everything kwa pale.
Yeah.
Lakini kwa sababu ya environment ya violence, nugget ikabidi akaondolewa. So mtoto istahili alelewe kwa sababu ati kuna mali.
Yes.
Kanyari amesema hivi.
Yeah.
Na Wakenya nataka kuambia kitu moja. Kanyari amesema ameenda kununua nyumba. Alitaka kununua nyumba ya 45 million hapa Runda.
90 million.
Alikuwa ananunua kwanza ya 45 million. Akasema hataki ya 45 million kwa sababu watoto wake hawezi nyumba ya 45 million.
Yes.
Anataka ngapi? 90 million.
90 million.
Nasikia?
Yes.
Kanyari ako na pesa. Ameboost. Si ndio? Lakini nyumba ya 90 million na kiongozi ananyonga live na kinakarishwa matiti kubwa. Kiongozi nyumba ya 90 million na kiongozi ananyonga na sim 2.
Yes.
Sasa nyumba ya 90 million na gate. Alafu anadara, anashika na amsha nyege ya nani?
Oh.
Ya washirika wake mna kwa kanisa. Na gate. Hawa watoto, haya mazingira sio hivyo. Tash bazee umze baadaye aje boost. Hata tujui mali yake.
Yeah.
This guy has been US. Na gate.
It's very private.
Amekuwa US na data Aisha atatusifia.
Yes.
Mtoto mdogo wa nini wa Betty amezaliwa US. Aya, hao watoto wengine wadogo na gate bado na gate wako US. Hata umejua kwamba mama Kanyari ako US. Najua tutakuja kuongelea swali baadaye, lakini Kanyari pia bado, sorry, kwa nini mama Betty pia ako US. Na get. So jamaa ako na uwezo wake but haja boost mali yake. So Tash anaweza kuwa tajiri kuliko Kanyari. Na by the way, Tash mali yake huyu jamaa hata ukisema atembea sijui truck driver kwenye biashara US, ni mali yake, anatafuta mali yake US. But Kanyari pesa si yake.
Sasa ni kuibia Wakenya. Kanyari anaibia Wakenya kanisani mambo ya 310. Kanyari anakulana mambo ya nini ya kukulana kwa buti nyuma ya siku anapata pesa. So hata wewe sema Kanyari ni tajiri na get. So kama ni tajiri, Tash ni tajiri kwa sababu utajiri wa maadili, utajiri wa peace, utajiri wa heshima, utajiri wa environment wa loving, caring and understanding. Hiyo ndio utajiri tunaongelea, watoto wafaa kuonja kupata huo utajiri.
Tuseme kama sasa hivi koti ikaamua like sasa leo tumeamua tunapeana watoto na wanaenda hii side, nadhani koti itasema watoto ni pande gani?
Clearly watoto court na and I appreciate and in fact, by the way, I want to take this 1 minute, one moment, celebrate in loving memory of Honorable Raila Odinga, the legend, a leader, a legacy. Alipigania hii katiba ya 2010 iwe clear kabisa, inasema kwamba mtoto kama mzazi akuna shida ya akili punguani kama akili ya Kanyari, kuna environment si nzuri, anaweza neglect watoto, watoto waondolewe. So katika court ya Kenya ikienda kurule, of course everyone knows itafavor nani? Watoto watapewa kwa Tash, because Kanyari akanfit kulea watoto. Simple as that.
Aha, tulisikia ile siku yenye Betty Bayo alikufa, ile hospitali yenye alipelekwa mara hawakumshughulikia. Can you tell us something about that?
Yeah. By the way, I want to take this moment to condemn that hospital. Unajua Betty life yake ikiwa saved, angeseviwa, angepona, angekuwa hai kama hiyo hospitali ingemshughulikia. Betty alifika, wakamneglect, wakabuy time. Una get? Na unajua hiyo ugonjwa wake, unajua hiyo kansa yake ilikuwa imefika stage fulani na get pia imecause nini? Hiyo leukemia whereby alikuwa na lose blood. Una get? And when you're losing a lot of blood, every hour, every minute, every second counts. Bro, because hiyo damu ikitoka hivyo hairudi tena. Una get? So huyu msichana alikuwa anapoteza damu na hiyo hosi ikanimneglect kumhudumia. Una get? Okay, hospitali ziko na polisi zake. Una get? Lakini sasa for sure, mbona uende usave life alafu kuja udai tulipe? Right now tuko tunachanga. Tunachanga pesa. Sisi tunachangia pesa kuzika mtu amekufa. Basi wangetibu na wamkatalie huko ndani. Umeona? Alafu kuja tuchangie pesa baadaye. So I want to condemn that hospital and any other medical facility out there. Let us first of all save life before tuangalie biashara. But Bayo angekuwa saizi hai kama usingemtibu, ni kuja kwanza kuangalia mambo ya pesa.
Hebu tuseme hivi, haya tutoke hapa hospitalini. Tuseme koti ikaamua leo Tash ndo anaenda na watoto. Kanyari atakuwa anatuma upkeep, maanake ni watoto wake na lazima wakule, lazima wafanye ABCD. Kanyari atakuwa anatuma upkeep.
Correct. Initially hata Kanyari amesema kwamba alikuwa anatuma upkeep na pia kusimamia pia mambo ya hospitali na kila kitu. So koti ikiamua, i very simple. Koti ikiamua kwamba Kanyari aende na watoto, which koti inaenda kuamua, Kanyari yeye ataendelea kutuma upkeep kwa sababu watoto ni wake na kitoto ni wake, but mbona amenyang'anywa? Ni kwa sababu akuna mental problem. Ananyonga live kwa kamera, ananyonga na pia anakulana, si tabia zake si nzuri. Vile tu mama, koti imesema mama akae na watoto, umeona? Kwa sababu baba akanifit, lakini baba kwa sababu ana hustle aweze kutuma hapa. The same same way tu koti ikiamua kwamba Tash akae na watoto, bado Kanyari aendelee kutuma upkeep, watoto walelewe mpaka akishafika 18, alafu Kanyari atakuwa able kuaccess watoto wake. Simple as that.
What is the reason why the court can't favor Kanyari?
Court haiwezi favor Kanyari kwa sababu 2010 constitution is very clear. Mzazi anaweza kuwa custody ya watoto kati ya watoto wake, lakini anaweza nyima custody ya watoto wake kwa sababu gani?
Yes.
One, kama ako na mental problem akanfit. Number two, kama environment ya kulea watoto haiko sawa, na kama mzazi ako abusive na pia anaweza wa neglect. In this contrary, zote Kanyari ako nazo. Number one, Kanyari ako unfit because akili yake iko akili pungwani. Number two, na get Kanyari yeye aka abusive because kwenda kwa kanisa alafu unashikashika unashikashika nini waumini wako na get ukiwashikashika ukiwapandisha nyege unanyonga live na get unanyonga live, hiyo environment haiwezi kulea watoto. So Kanyari haezi pia kulea watoto.
Yes.
Hiyo nyumba yake ya 90 million aenda afanyie usharati ndani, nyumba yake ya 90 million ikuwe brothel yake million aenda anyongie kuna na kina Choku, aenda anyongie ndani na kina Kawira na get na kina Rich Kimunge, aenda anyongie kwa nyumba ya 90 million.
Na kina Kawira.
If Tash ndo ataenda na watoto, Kanyari anafaa kupewa ruhusa pengine, like watoto wakifunga shule wanakuja wana spend time na yeye ama anawapeleka out, atapewa permission kama hiyo?
Ehe. This what happened. Kanyari anapewa ruhusa ya kuona kufikiria watoto wake. Nugget. Lakini under strict supervision. Nugget. In whereby Kanyari weekend ikifika anataka kuona watoto wake. Kanyari anafaa apewe nafasi ya kuexpress watoto wake, but under strict supervision. In this context, like a weekend, umeona vile ilikuwa aje magani? Kanyari alikuwa na Betty alikuwa anachukua watoto wake wanaenda out in open place penye Kanyari hawezi nyonga. Umesikia? Open place. Yeah. So Kanyari anakuja na Tash ako pale pia. Tash ni witness. Betty analeta watoto, Tash ni witness. Na Kanyari anakuja, anaona watoto wake wanachuma nyama, wanakula, wanamaliza, then anaenda watoto wake bado nyumbani na hivyo. So it happened the same thing. Kanyari kama ata Kanyari sasa wakienda kuona watoto, Kanyari akuje, Tash alete watoto waende kwa public place kama weekend. Tash ako pale na pia Tash akuje na a witness nugget. Hata ikiwezekana wako kuchukua mtu kama hata AP, an AP. Nachukua kama AP anakuja pale. Cause huyu jamaa anaweza shtuka akaanza kunyonga na waiters wale ambao wanauza pale public place.
Yes.
Afikiri aanze kunyonga.
Yeah.
Yeah, ama hata kwa bahati mbaya ikuwe mwanaume anakuja kumkatia nyama na aone mwanaume ako na nyashi nzuri na get Kanyari asiende kwa nyonga. So tuna vile watoto. So kuna na AP pale akuja mala pale mchana, Kanyari aone watoto. Akimaliza ikiwa jioni ikifika afanye watoto shopping na Tash tena bado aende na watoto. Yeah, wasimje kwa access lakini under strict supervision.
Alafu something else that I know ni ati Tash walikuwa wameshafanya harusi na Betty. Na kulingana na mila, kama wewe ni mwanamke na ulikuwa umeshaolewa, huwa unazikwa kwa kina bwana yako, sababu walikuwa washakuoa. Na sasa inasemekana kuwa Betty atazikwa kwa shamba yake yenye amenunua yeye mwenyewe. Unaweza tuelezea hapo?
Okay, that's great. In this context, hapo kwa Betty ni kwake yeye na bwana yake. Betty alikuwa ameoleka, mahari ikalipwa, wedding ikafanywa. Tash alikuwa ana own Betty na alikuwa ana own Betty na kila kitu yake yote. One, alikuwa na own Betty na watoto wake, ana own Betty kama na gari ya Betty, ana own Betty na gari na shamba yake. Every kila kitu yote ya Betty huyu jamaa alikuwa na own. Unasikia? So Betty alikuja kama package. Kama alikuwa na gari, alikuwa na baiskeli, alikuwa na nguo, alikuwa na shamba, umeona? Alikuwa na wafanyikazi, yote ni package. So Tash alikuwa ana own hiyo mali yote. So hiyo mali ilikuwa ni mali yao, ni Betty na Tash. Nugget. So kwa Tash ni kwa Betty, kwa Betty ni kwa Tash, they own. So kuzikwa mala pale, watu waache siasa mingi kwa mtandao. I want to clear this thing. Niwaambie mimi I'm in entertainment industry, ni wa katikati ya hii sanaa na kuna jua za ndani kabisa. So Tash na Betty the one thing, mali ya Tash ni mali ya Betty. So hapo kwa Betty ni kwa Tash na kwa Tash ni kwa Betty. So hapo ni kwao. Unaona? Na hapo bado ni kwao na bado ni kwa watoto wao. So hiyo mali ni mali yao. Yeah, they own hiyo mali.
And are you aware that Mama Betty hata kuja kwa mazishi ya Betty?
Mama Betty ako ng'ambo, ako US.
Yes.
Mama Betty hatakuja mazishi ya Betty. Yaani niko sure hatakuja. Awe hatakuja.
Sure.
Yes, hatakuja. Unataka kujua sababu ama niachie hapo?
Na yeah.
Kupea za ndani.
Haya, tunaelewa tuko wenyewe, hiyo hatuwezi ongelea sana.
No. I have the reason.
Yeah, ile
Wakenya lazima Wakenya wako na nafasi ya kujua mbona Mama Betty hakuji.
yes.
Mama Betty ako majuu na hatakuja kwa mazishi ya Betty.
Yeah. Yeah.
And this is the reason as to why. Reason kubwa kabisa ni tabia za Nabii Kanyari.
Na uko na ubaya na Kanyari.
Kanyari ndio sababu kubwa Mama Betty hatakuja mazishi. And Kenyans must know this thing.
Yes.
Mama Betty ako USA, hataweza kuja kwenye mazishi ya Kanyari. Na kwa ni mazishi ya Betty ni kwa sababu ya Kanyari. Kwa sababu Kanyari, Betty alikuwa hai. Kanyari alitesa mtoto wa Mama Betty sana. Mama Betty ako na machungu. Mama Betty alikuwa hai, Kanyari alimtesa kwa ndoa. Na nimeelezea kwamba imagine na kilifanya kabisa hata Mama Betty akaambia by the way, Betty ndiye achane na Kanyari ya mwisho kabisa. Mama yake ndiye alikuwa anamwambia, mtoto wangu vumilia. Ndoa mtu vumilia. Umesikia? Ndoa mtu vumilia baba, mtoto wangu. Nimezaa mtoto wa kwanza.
Akamwambia mama Kanyari ako na tabia mbaya. Vumilia. Kasema mtoto wa pili. Kanyari, mama Kanyari for sure ananyonga na wanaume for sure. Anaenda sisi mtu.
Pole.
Mama yake akamwambia hiyo ndoa toka. Nasikia mama yake anamwambia toka hiyo ndoa.
Yes.
Na upumzike, Mungu akupe second chance. Sasa mama Kanyari ako mama Betty ako mbaya na Kanyari kwa sababu Kanyari tabia zake. Umeona? Hataki kuja hata kukua close kabisa na Kanyari. Hataki dealing with Kanyari.
At all, at all.
That's why hata kuja hiyo matanga, hata kuja hiyo mazishi. Na Kanyari mtu anapenda pia madrama. Umesikia? Ile drama. Unaona hata Betty tangu akufe tu hajakufa. Kanyari ashaanza kuongelelea kuhusu watoto. Umeona? Haya, kuhusu watoto, vile anataka watoto wake. Nugget. Watoto wake. Hata aongelee kuhusu vile Betty, Nugget. Hata Betty wakati alikuwa ana battle hivyo. Kanyari hata angekuwa mtu mzuri kama alisema alipenda Betty. Angekuwa closely, alikuwa closely kwa sababu alikuwa anataka tu watoto wake, alikuwa anaacha watoto wake, anaacha na Betty. Na mama yake, by the way kuna sandani zingine sitaweza kuongea hapa hivi. Hizo ni za kifamilia, sitaweza kuongelea. Lakini only main thing pekee kwamba mama Betty hatakuja mazishi ni kwa sababu ya Kanyari. That is it.
Unaweza pea advice gani kwa ndugu za Kanyari? Manake pia tuliona wakiongea
Oh! Oh! Ndugu za Kanyari, hii ni advice yangu. Ndugu za Kanyari, wakati tumepitia wakati mgumu hii tukiomboleza dada yetu Betty.
Okay.
Imagine ndugu za Kanyari wamekuja full blast. One, wana attack nani? Tash. Unaambia wewe mwanaume, achilia watoto wa mwanaume mwenzako, enda zao watoto wako. Imagine mtu ambaye amekulelea watoto bila kinyongo, unaanza kuja kwa attack. Number 2, wamekuja wakipush kwamba sasa their focus ilikuwa ni kwamba tu vile Kanyari ataweza kupata watoto. So this I can give them advice. Wanaume nyinyi, kuliko mwende mpushi vile Kanyari anakuja kuchukua watoto na akuje na mazingira Kanyari haiwezi lea watoto, enda tafutia Kanyari bibi. Kanyari anakulana na wanaume si mtu. Kanyari ananyonga kanisani na kina Krish Kamunge na kina Kawira. Enda tafutia Kanyari bibi. Na msitafutie bibi kwa kanisa hapo na hapana. Sasa enda tu enda place kama hapa Quiver Lounge. In Quiver Lounge mtapata they are good girls, umeona? Watoto wazuri wameenda weekend na pesa zao kwenda na geti kuenjoy Quiver Lounge. Enda tafuta watoto Quiver Lounge, umeona? Hivyo sasa ama any good club ama Alfakiri hapa hivi. You'll get good girls Alfakiri ama Paris Lounge ama Mirema. Enda kwa club mtafute watoto wazuri mahali poa, mpelekee Kanyari aoe. Hao wenye wako kwa kanisa Kanyari wote, unaona? Hao wote ni Kanyari hunyonga na wao. Kanyari haizi pata bibi kwa kanisa. Kanisa yake Kanyari haizi pata bibi.
At all.
At all, hao ni wa kunyonga.
Ndio maana hiyo method hajaoa.
Yeah, that's miaka yote Kanyari hajaoa. Hata mwenyewe kwanza mwenyewe alisema, listen, is in record.
Yes.
Is in record Kanyari alisema kwamba tangu niachane na Betty sijaweza kupata bibi mwingine. Kwa sababu hapa kanisani yote hakuna msichana mwenye anaweza oa. Wasichana wote hawana akili. Na kuna msichana mwingine alikuwa anasema nini? Yes baba. Ndio baba. Huyo pia hana akili. Alikuwa Kawira. Kawira anaongea kwa background. Ndio baba. Hapa kanisani yote hakuna msichana ana akili. Ndio baba. Wasichana wote hapa na akili pungoni. Ndio baba. Wote hawana akili. So Kanyari ndugu zake waende Quiver Lounge. Ama ukuja Paris Lounge, umeona? Ama waende Mirema, na tafute any good club hapa Kenya. Watafute wasichana waende kwa club, wasichana wako fit na get apate awe msichana mzuri kutoka kwa club. But wale wako kanisa wote hawasiri. Kanyari shawa bibi sasa aweze kumzalia watoto wengine. Na pengine number 2, hiyo nyumba ya 90 million wasaidie brother yake. Because in fact another advice, wasaidie Kanyari wamuombe. Wachukue Kanyari wampeleke kwa nani? Kwa Pastor Neno. Ndio nani jamaa?
Pastor Ng'ang'a.
Kasanganga yeye. Wachukue Kanyari wampeleke kwa Pastor Nganga, Kanyari kwanza aombewe.
Yes.
Akishaombewa, watu pia wampeleke wapi?
Yeah.
Mombasa kwa pastor wa nini wa Nyota. Ndio nani jamaa Nyota huyu?
Huyu Ezekiel.
Ezekiel.
Yes.
Ezekiel aombe Kanyari nyota yake rudi. Halafu hiyo kibande ifungwe. Kanyari afunge hiyo kanisa. Niliona juzi akichoma nyama pale kwa kanisa. Kanyari aende afungue butchery. Choma zone. Kanyari afunge kanisa, afungue choma zone na akuwe anauza nyama 310.
Sure.
Alafu 310, kilo 310.
Kilo ni 310.
Si kilo 310, atakuwa ndio hasara. Yaani anaenda anapima lakini hauzi nyama. Yaani nyama unauza pale, kila nyama ni 310 bei. Anapima pale. Halafu afunge kanisa kwanza, aanze kuuza pale. Alafu akishakuwa hivyo, na wewe bibi kutoka club. Kanyari alafu aanze kuzaa watoto. Kanyari nyota yake irudi. That's advice I can give to Kanyari. But kutafuta watoto, achana wa kanisa. I forget.
So condolence message to the family of Betty Bayo.
I, Joseph AI Msanii, together with my fans, I this opportunity to send my sincere condolences to the family of the late our sister Betty Bayo. May Betty Bayo's soul rest in eternal peace. Yes.
Pia mimi nasema the same. We love you mama Betty Bayo. We are not doing this for fun, but tulikuwa tunataka kujua kwamba amejificha. Manake today is the last day ya Betty yako in this world. From tomorrow she'll be buried. So can you give out your social handles?
Yeah, guys, me am a TikToker. Mazee, mwende mtafute kwa TikTok. TikTok @JosephAIMsanii on TikTok. Pia that is mazee ndio niko active sana. Mazee TikTok tu, tafuta TikTok mazee. Joseph AI Msanii TikTok. Yes.
Also.